Naam, tukiachana na hayo ni kwamba gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti ameitaka serikali ya kitaifa kupitia idara ya usalama kushughulikia kwa dharura ukosefu wa usalama eneo la Tseikuru na Ukasi Mwingi Kaskazini katika kaunti ya Kitui. Gavana huyo amelaani vurugu za hivi karibuni zilizosababisha vifo vya watu saba, uharibifu wa mali, kuhamishwa kwa wakazi pamoja na kudorora kwa shughuli za kiuchumi na usafiri. Akizungumza katika hafla ya uzinduzi wa mpango wa ufadhili wa masomo wa shilingi milioni 120 katika kaunti ndogo ya Kathiani, Ndeti alihimiza jamii za Wasomali na Akamba ambazo zimekuwa na mizozo ya muda mrefu kuhusu malisho na vyanzo vya maji kudumisha amani na kuheshimu mipaka iliyopo. Pia aliwataka viongozi kuacha uchochezi na kushirikiana kutafuta suluhu ya kudumu. Kauli zake zinajiri wakati ambapo hali ya taharuki bado imetanda eneo la Mwingi, huku wakazi wakiendelea kuishi kwa hofu kufuatia mapigano yanayohusishwa na malisho pamoja na mizozo ya rasilimali kati ya jamii za wafugaji na wakulima na kuathiri biashara na usafiri pamoja na shughuli za kawaida maeneo hayo.
Yangu ni kuuliza the two communities, tafadhali, hii Kenya ni yetu na lazima tukae na amani, na kuuana sio vizuri. Kwa hivyo ningeuliza serikali ingililie, ilete utulivu katika kaunti yetu ya Kitui, ndio watu waweze kukaa na amani, na wale wana incite wengine walete vita. Wajamani, tuache hao maneno.
Tunajua siku ya leo ya kwamba gavana wa Kitui na gavana wa Garissa wamekutana wasuluhishe maneno. Maombi yetu ni wasuluhishe na shida iishe na amani ikue, watu wa Mungu waache kuwa na kupigana bure. Na wakifikia hao mawasiliano, tuone amani imeingia, maana ikiwapata pia sisi imetupata. Kama barabara ya Mwingi imefungwa, watu hawawezi wakasafiri, na watu wetu wako huko wanafanya kazi huko, na pia watu wa Garissa wako Nairobi. Kwa hivyo tunaomba tafadhali viongozi wetu muangalie, mulete amani.
Nayo mahakama ya Eldoret imewaachilia